Akajua mtoto mwache hata nasa tu, kisha mfyatulia mtego wangu kenge huyu. Bahati yake huyo kenge huyo atanasa tu. Ngoja.
Sasa uliposema nataka kwenda kumchukua mtoto, sasa nikukutana kasisi pale. Twenzetu. Ndio pale nilipokuambia kwamba tutakwenda kuongea huko mbele.
Mm.
Eh. Eh.
Kumbe ndo maana aliniambia tutakutana usiku. Kwa hiyo wewe kaja mchana. Huyu pimbi huyu.
Ah, mbona kumetulia hivi? Hapo kweli hapo. Ah, tula.
Mkuu, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Naona mazingira yenu, naona kunapendeza.
Ni kweli mkuu, pametulia sana kwetu.
Mama, mimi nimekuja kuleta taarifa.
Ndiyo mkuu.
Kesho tukutane wote pale kwenye kitovu chetu cha uchawi. Tuna kafara kubwa la kumrudisha Kigobora, asije kuwa anatembea sana. Akifika kijijini hapa tutaumbuka. Sawa jamani,
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
maana raha zetu za uchawi tunazijua wenyewe. Hii starehe bwana. Nenda wataarifu wenzako wote, kesho tuna kafara la kumrudisha Kigobora ili asije akamuona huyu panya wa mazoezi, huyu panya wa majaribio huyu anataka kutusumbua akili zetu. Sawa mama?
Sawa mkuu, nitafanya hivyo kama ulivyoniagiza.
Na mwache akiendelea atatangulia yeye, tutakutana hela huyo. Mungu atampenda zaidi.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitaenda kuwapa taarifa wote washirika wenzangu kwamba kesho tukutane kwenye kikao, maana kinachoniuma zaidi huyu mzee kuchuma mkoba wangu.
Huyu sisi tunamfugafuga, lakini 40 yake tayari. Haya, mimi sitoki nyumbani pale, si unajua wageni kwangu hawachelewi. Haya, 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 huyu akirudi tu nauza tena, maana sasa na lile lepesi kuuzika lile. Anacheza na akili yangu, nikimrudisha tu basi kazi imekwisha. Kama roho mbaya, roho mbaya tu, basi kuwa anacheza na mimi kila siku.
Odi.
Karibu.
Asante. Asante.
Karibu kae.
Haki ya Mungu. Habari za hapa?
Kwema za nyumbani.
Salama, mnaendeleaje?
Salama bibi, kwema kabisa.
Mshirika, mimi nimekuja. Taarifa kutoka kwa mkuu. Mkuu amenipa taarifa ya kuwa kesho tunatakiwa tukutane kwenye kilinge chetu kwa ajili ya kufanya kafara ya kumrudisha Kigobora kwa mzee Kasisi, maana anasumbua sana katika kijiji hiki.
Sawa mshirika, hilo ni jambo jema sana, maana bila hivyo atatusumbua sana hapa kijijini.
Sawa, na yoyote unayejua ipo kwenye chama chetu usisahau kumpa hizi taarifa.
Sawa, hilo ni jambo zuri.
Basi sawa, acha mimi nikuache nikatoe taarifa kwa wanachama wengine, na wewe usisahau kuwapa wenzio.
Sawa sawa, vizuri sana, asante sana.
Basi sawa, acha niende. Haya. Haya.
Haya, limefika hilo mwanangu.
Haya.
Karibu mzee.
Asante. We mama, nikwambie kuna moto wa kuchezea, lakini sio moto wa mzee Kama. Utapotea. Uliondoka kwako ukaja kwangu nyumbani, ukaingia ndani bila idhini yangu, ukachukua nguo ya mwanangu na ukatoka ukaja zako bila idhini yangu. Sasa ninachokuuliza, ile nguo ya mwanangu iko wapi?
Sio mimi mzee, labda umefananisha tu.
We mama, nisikilize, nisije nikakufanyia kitu kibaya. Mimi hakuna mtu yote ambaye anaweza akaniongopea mimi katika hiki kijiji. Ina maana kina mama wote hapa kijijini, mbona sikuenda majumbani kwao, nimekuja kwako? Kwa unaniongopea? Unaniona mimi sina akili? Unaniletea dharau? Ukinifanyia dharau, mimi nitakufanyia dharau. Nitakugeuza mpaka sasa hivi. Na huyo unamtegemea huyo hawezi kukurudisha katika umbo la kibinadamu. Shwaini wewe. Niambie, nguo ya mwanangu iko wapi?
Sawa mzee, nitafanya kila nitakavyoweza, itarudi.
Kwa taarifa yako, mimi ndio mzee Kama Ramadhani Kama. Kama unijui mama. Sasa nakupa masaa haya matatu, nguo ya mwanangu iwe imesharudi. Na kama haijarudi, hey, moto utakaopata sio mdogo.
Naona sasa jua limenikubali, maana nimeota limeanza kuwa kali, watu wanapita hapa wanajua mbwa huyo, ili nalo bado halijamaliza kazi.
Yaani bado hujamaliza tu kunguruwe. Yaani mpaka nimemaliza kuota jua bado hujamaliza kusomba. Kazi kupiga miayo tu. Unakula sana kunguruwe. Napunguza kipimo sasa. Wewe hujakuja kula hapa, unakula nusu. Sio kama wenzako unanenepeana. Fanya kazi, unakula kila wakati. Leo hakuna kula. Kenge. Shenzi. Ninakula sana hili, kwa maana mwili unakuwa mkubwa.
Odi.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Karibu kiti.
Sasa Sky. Vipi lakini mmemkuta Adela kwa?
Adela ise wiki naenda hii hayupo, amesafiri.
Umesema ana wiki sasa.
Ndio.
Na babu yako naye?
Sasa hivi katoka kaenda hivi.
Tuko na shida naye. Basi sio mbaya. Akija mwambie mama Kibwana alikuwa na shida naye.
Sawa mama.
Basi mimi napita.
Haina shida, karibu mama.
Haya, asante. Asante.